Na John Mbadi aliyeteuliwa katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa alikuwa wa kwanza kufungua siku ya tatu ya mchakato wa msasa wa mawaziri. Mbadi aligusia masuala kadhaa ambayo amepania kutekeleza pamoja na mawasiliano bora na umma kabla ya kufanya maamuzi ya kifedha na uwajibikaji wa madeni ya umma miongoni mwa mengine ikiwa atateuliwa.
My net worth, Mr. Speaker, is 380 million.
Katika bunge la kitaifa hii leo ikiingia siku ya tatu ya kupigwa msasa kwa mawaziri wateule, aliyefungua rasmi Jumamosi kikao cha kamati ya bunge ni John Mbadi, waziri mteule katika wizara ya hazina ya kitaifa.
We, mwenye hiyo music.
That is boss.
John Mbadi amesisitiza uaminifu wake kwa chama cha ODM, akiongeza kuwa alipinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 kulingana na matakwa ya watu ambao alisema anawakilisha.
I am a very faithful and loyal member of it. By the way, I have been a member of the Economic Council of Azimio, advising the leader of Azimio on economic matters. Mr. Speaker, if you looked at the social space, everybody was saying reject. And since I am representing people, not stones, not animals, I had to listen to the people and do what they wanted, Mr. Speaker, by rejecting.
Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM aliongeza kwamba endapo atafaulu kupita kwenye msasa huo, ataweka kipaumbele katika uwazi wa madeni ya kitaifa yanayokumba Wakenya, akiongeza kwamba atachapisha madeni kila mwaka kama moja ya njia za uwajibikaji wa madeni ya umma. Zaidi ya hayo, mteule huyo ameapa kuboresha mawasiliano na umma kabla ya kufanya maamuzi yoyote ya kifedha.
To do is to make a debt register a statutory document, which should be published every year. Like
Aidha, Mbadi aliongeza kwamba atajitahidi kuboresha mamlaka ya kutoza ushuru na mapato nchini pamoja na kukuza mifumo iliyodhibiti ili kuzuia mianya ya ubadhirifu wa fedha za umma na kutoa sheria kali kwa wanaokwepa kulipa ushuru. Vilevile alisema hatua ya kwanza atakayoifanya akiingia madarakani ni kukutana na maafisa wa KRA ili kujadili mikakati mwafaka ya kuboresha mamlaka hiyo.
One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution.
Mbadi aliyekuwa mkosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza alionekana kubadili lugha na msimamo wake baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto mwezi jana, hatua ambayo ilikosolewa na Wakenya wakijiuliza msimamo wake. Kilichobaki ni kusubiri hatima yake baada ya ripoti ya kamati ya bunge kutangaza iwapo ataponea kwenye kikango hicho, basi atachukua rasmi majukumu ya aliyekuwa waziri wa fedha wa zamani Njuguna Ndung'u. Ndung'u Pauline, Runinga ya KU.